Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na majeshi.
Okay.
Watu wananifurahisha Ruby bwana, watu wananifurahishaje?
Ruby.
Majeshi Ruby majeshi, Konde Boy jeshi na Jide Commando wanatakiwa waende Ukraine.
Harmonize Jeshi. Wakasaidie. Majina ndio afanye kazi.
Majina yao watakiwa wafanye kazi.
Unaona maana mnajiita tu majina alafu kwa matatizo kama hayo hamtokezi.
Na yule Komando Kipenzi.
Hatari sana. Na waje huyo?
Komando Kipenzi yule. Mjuaji yule jamaa anajitaka Komando Kipenzi.
Sina sioga na nani Latin White ya.
Anatakiwa ni aende huko Ukraine akapambane.
Okay. Haya bana.
Jamani, Ruby naona ameanza kumchokoza Aunty Ezekiel bwana.
Ushaona hali imebadilika. Mambo yameshakuwa mengi, asivyo anamuongea mara anaibiwa, kimepata kabebi.
Kibenteni kimepata wa umri wake.
Kimepata kibebi, kimepata saizi yake. Nimepata saizi yangu. Kwa hivi sasa mambo yamekuwa ya moto kwa upande wake. Wanamwambia sasa hivi, wanamwambia Aunty Ezekiel, leo ulikuwa unalinga, si ni nini, ndio hivyo. Lakini zile ni za ndani za kutoka kwa Mange Kimambi na ni za ndani kutoka kwa Mange. Mange ndo anaelezea hizo kwamba sasa hivi Kusa anakula bata na video zipo, ushahidi kutoka vitu kama vile. Kwa hiyo kadadaka anafurahia sana, yani kanafurahia sana.
Yaani unajua ushahidi nali, yani taarifa kama hiyo yenye ushahidi juu. Kubisha ni kazi.
Anafurahi. Halafu huyu hapa Ruby ni mtu ambaye anaombea mabaya kila sehemu. Ikitokea Aunty Ezekiel kapata mwanaume, Ruby tena ataanza kumcheka Kusa, atamcheka sana, atamcheka, umeachwa, umezoea kulelewa, sasa yani wote hawapendi.
Atacheka. Kwa hiyo inavyoonekana yeye hapendi wote.
Kwa sababu Kusa anasemekana ana kibebi, Aunty Ezekiel anachekwa. Ikitokea Aunty Ezekiel kapata mwanaume mwenye pesa, ataambiwa Kusa mwenzako amechoka kulea, ameamua kwenda kulelewa na yeye sasa kwa mwanaume.
I say Ruby ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba jamani, kwani riziki, akaweka mbano riziki
Okay.
zimeisha huko? Kwani riziki zimeisha huko jamani?
Sawa.
Haya, twendeni Mtumbani Tusaguree maparashuti.
Maparachuti.
Lakini maparachuti eti anasema woi, alafu akaweka emoji ya kucheka sana na kunyosha mikono juu.
Kwamba kwa sababu si auntie alimwambiaga hivyo kwamba Kusa nani Ruby anajua kuimba, tatizo hana riziki. Yaani kuimba anajua lakini sema tu hana riziki. Kwa hiyo mimi natamani sana si nifanye fanyeje nini naona napata na pesa. Kwa hiyo kanaanza na kinja kumrusha vijembe kwamba kwa si riziki imekata, mambo ni moto, mambo ni hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ndio. Juma Lokole akaja akasema kwamba jamani, kaanza vijembe kwa mama Nono.
Akaacha akamdada. Vita ni vita, ni mpaka itakapoisha itakuwa ni hatari sana. Lakini sisi tunaombea tu isije akawa mengi zaidi, yaishe.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba da, ndio. Pia mchangamshe Insta bwana. Yeye mwingine akasema kwamba ila vidada vyembamba kwa ukorofi. Sasa hapo anachofurahi ni nini? Bora angefurahia kama bwana angerudi kwake.
Okay, sio. Yeye anafurahia tu wapate matatizo yani. Yaani kifupi ni kwamba yeye anaombeaga wapate matatizo. Yaani kiasi kwamba ikitokea hata wamefukuzwa kodi, wameishiwa pango, atacheka sana. Yaani anachoombea wao ni wapate matatizo, wasiishi kwa furaha, yani anataka tu wateseke na wao. Kwa sababu wenyewe walikuwa walimdhihaki.
Yao mwingine anasema kwamba ana kazi huyu Ruby jamani, maana mimi ni shabiki yake lakini sasa anakera. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba alimuanza kwa sababu alimwambia hana riziki.
Kwa hiyo acha aendelee, acha ajibiwe.
Kwa anamwambia kwamba sasa vipi kwa Aunty Ezekiel riziki bado zipo?
Mbona sasa hivi mambo yamebadilika?
Yapo mwingine akaja akasema yani Ruby bwana, hizo kazi za majibizano anapenda sana na anti anapenda naye atajibu kule. Kwa sababu kwamba hata yeye alimwambia ana riziki, siwezi acha kumshabikia Ruby kwa ajili ya huyo bibi kizee Aunty Ezekiel, maana yeye ndo alimwanzaga mwenzie. Mwingine anasema kwamba bora uache kabisa kumshabikia kuliko kujikuta kuliko Kujikuta kusapoti RUBY alipoambiwa hana riziki. Sasa Aunty Ezekiel kawa Mungu hadi ajue RUBY hana riziki. Ifike pahali mwachu nafiki na wewe kuwa na shabiki. Anza kwamba na wewe kuwa shabiki jinafiki kwa RUBY, bora ukome, nenda kwa mwana kwenda wewe. Mwingine sasa kwamba sawa tu, mbona hata yeye alimwambia RUBY hana riziki. Huyo mwingine akaja akasema kwamba kabaki mbe arijonjonjo mbe hatari
Tika baki mbe.
alijonjonjo kwa sababu kwamba ukweli mtupu Aunty Ezekiel kafulia.
Mambo ni moto. Kwamba ana hela sasa hivi. Mtu anaenda kufanya surgery take si wapi huko India afu ana hela. Hela tu ya kwenda kwanza kumuona daktari. Unajua wale wa hivyo kuna zile kumuona daktari milioni 1. Kwetu huko tunakuta kumuona daktari 20,000, 50,000, elfu ngapi?
Mtu mmoja akasema kama kumwona daktari milioni 1 si bora nimsubirie.
Anatoka anaenda nyumbani kwake. Utamuona bure. Kwa sababu kumuona kukupa maelekezo baadhi ya vitu vizuri. Sio kumuona tu hivi.
Ila hii nchi wala
Yaani daktari, kwani ujiweke special yani kukuona mpaka hela yani. Jamani nchi hii. Kwamba ni mimi kuniona tu.
si bora hata, yani ni bora wangeitoa hiyo, labda wakaiweka kwenye dawa au kwenye vipimo kule.
Wakaongeza kwenye matibabu kwamba itakuwa bei hii na hii. Lakini hiyo ni hela ya moja kwa moja ya mtu mmoja, kwa sababu labda unaona kwamba tukiweka kwenye dawa itakuwa ni ya kituo kizima, yani kama ni hospitali, kama ni nini, kama na kwa sababu ile inakuja moja kwa moja kwangu kumwona daktari 40,000. Kwa hiyo ile inaenda moja kwa moja kwenye akaunti ya mshikaji. Kwa hiyo ndio hivyo mtu ananemeka hivyo yani, kwa sababu
Yani binafsi mimi bana,
Kuona maana
nilienda sehemu yani eti kumwona daktari yani 40,000. Nilishangaa. Japo wengine wakasema wewe ulishangaa hiyo ipo kubwa zaidi, lakini hiyo mimi nilishangaa.
Kumwona daktari yani hapo mna huduma yoyote.
Hamna huduma yoyote. Alafu daktari mwenyewe unamkuta anapiga tu story,
Sawa, umeniona?
yuko anaongea na mwenzake, unamuelezea matatizo yako, yuko kama busy busy hivi, alafu anakuambia tu vipimo vya kawaida ambavyo yani hata bila kumuona ulikuwa una uwezo kwenda kuvifanya.
Niko bize bize. Inauma sana yani. Sio kwamba tumesoma miaka 5 si miaka 6. Hamna bana, sio hivyo sasa. Inakuwa sio taratibu. Na vile sisi watu wa serikali inabidi tuliongelee hili.
Kumuona daktari, hela ya kumuona daktari
Kikawaida hiyo inakuwa sio haki.
hapa analipwa na serikali. Hamna ile sema private, serikali hamna.
Hamna, hizo ndio ni private nyingi. Nyingi hizo ndio serikali haiwezi kufanya hivyo. Wewe. Yaani lao serikali kabisa wamekusomesha, wamefanya nini, alafu tena kukuona ni pesa.
Alafu kukuona hela
Watakujaga wanaweza, kwa sababu wanaogopa kwamba anaweza kaja hata kiongozi, halafu akamwambia kuniona 50,000.
akaomba kuniona 40,000 kumbe.
50 sawa, hii hapa.
Lakini ya 50 yako ndio itakuwa ya mwisho.
Na utaonekana hapa katika system hii ndugu yangu.